Wakati wa sikukuu ndio huu, watu wanajiandaa kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya. Lakini kuna wale wa vacation, kuna wale wanasafiri ndani ya nchi na wengine wanatoka kabisa nje ya bara la Afrika. Leo nazungumza na wale wanaopanga kutembelea nchini Japan. Sote tunafahamu kwamba Japan ni moja kati ya mataifa yaliyoendelea sana na pia yenye kuzingatia tamaduni zake. Sasa je, mambo gani hutakiwi kabisa kufanya unapokuwa nchini Japan? Kuwa na mimi mpaka mwisho. Jambo la kwanza unachotakiwa kufanya ni kuepuka kula ukiwa unatembea. Huenda umezoea kula ukiwa unatembea njiani au barabarani. Hata hivyo, Japan si jambo la kawaida, linachukuliwa kama tabia isiyofaa. Kula huku unatembea hakufai, hasa katika maeneo yenye msongamano kama vituo vya treni au barabara zilizojazana watu. Kitendo hiki huchukuliwa kama kitendo cha kukosa heshima. Jambo jingine ni usiongee kwa sauti kubwa ukiwa kwenye usafiri wa umma. Treni nchini Japan zinakuwa na utulivu wa hali ya juu. Watu hunong'ona wanapoongea ndani ya treni au basi. Treni hujaa sana, na kama kila mtu akiamua kuzungumza kwa sauti, basi kutakuwa na kelele nyingi sana. Pia watu wengi huwa wamechoka baada ya mihangaiko ya siku nzima na hivyo hulala ndani ya treni. Jambo jingine usilopaswa kufanya ni usipokee simu kwenye treni au katika migahawa yenye utulivu mkubwa. Ni nadra sana kuona mtu akipokea simu yake ndani ya treni. Akipokea husema taratibu kwamba niko kwenye treni na huishia hapo. Katika migahawa tulivu watu hutoka nje kupokea simu zao ili kuwaheshimu watu wengine. Pia kwenye matangazo ya treni, abiria huambiwa kuweka simu zao kimya ili kuepusha usumbufu. Jambo jingine ni usitoe tip. Sasa hapa tumezoea huku kwetu na nchi zingine kutoa tip kwa wahudumu. Tipu ni nini? Tipu ni kiasi kidogo cha fedha ambacho unampa mhudumu wa hoteli ama huduma yoyote baada ya kupenda huduma yake. Nchini Japan, hata huduma ikawa nzuri kiasi gani, hakuna utamaduni wa kutoa tip. Ukiacha tip, mhudumu anaweza kukufuata kukurudishia pesa yako. Makampuni mengi hawaruhusu kutoa tip. Jambo jingine ni usivuke barabara ovyo, hasa kwenye maeneo yenye magari mengi. Ni kinyume cha sheria na polisi wanaweza kukusimamisha. Jambo jingine la kufurahisha lakini ni muhimu nchini humo ni kuepuka kusimamisha vijiko vya chopsticks wima kwenye wali. Kufanya hivyo kunahusishwa na mazishi. Pia usiweke wali kama mlima, kwani inaonyesha ishara ya kaburi. Usivae viatu ukiwa unaingia mahali, unatakiwa kuvua viatu vyako ili kuepusha uchafu. Baadhi ya migahawa na clinic pia huwa kuna sehemu maalum pa kuingilia ambapo mara nyingi kuna slippers za kuvaa ndani. Hiyo ni ishara kwamba unatakiwa kuvua viatu vyako. Kitu kingine ambacho watu hawatakiwi kufanya ni kuchuma chuma maua. Hivyo usichume maua. Hata kama maua ni mazuri kiasi gani usiyachume. Piga picha badala yake. Na kama ukiyatamani sana, nenda kwenye duka la maua. Namba 9 ni usisahau alama hii hapa. Hii ndiyo alama ya kuflash. Wakati mwingine unapoingia maliwatoni, unaweza kukutana na hizi alama na ukashindwa namna ya kuzitumia. Sasa alama hii hapa ya kwanza maana yake ni flash ndogo, na hii ya pili inamaanisha flash kubwa. Ili usitetereke ama kuhangaika, hizo hapo nimekusogezea. Namba 10 ni usijimiminie kinywaji chako kwanza. Ukiwa unakunywa na marafiki zako au wafanyakazi wa Kijapani au watu wowote ambao umekuta Japan, unashauriwa kujaza glasi zao kwanza kisha ya kwako. Hii ni ishara ya heshima. Jambo jingine, ukienda kutembelea mtu, hakikisha unabeba kazawadi kadogo kuonesha shukrani kwa ukarimu wao. Kitu kingine ni usitembee katikati ya barabara unapoingia kwenye hekalu. Katikati ya njia ni kwa ajili ya miungu. Watu hutembea upande wa kushoto au kulia. Kingine ni usimnyoshee mtu ama kumpoint mtu kwa kidole. Kuonyesha mtu kwa kidole kinatafsiriwa kama kukosa adabu, kunachukuliwa kama ishara ya kutaka kumkabili mtu. Japani hupendelea mawasiliano ya heshima. Yes. Na wa mwisho, omba ruhusa kabla ya kupiga picha. Heshimu faragha ya watu. Usipige picha watu, mali binafsi au maeneo nyeti kama mahekalu bila ruhusa. Mpaka hapo mimi sina la ziada nilokusogezea. Hii naitwa Doreen na hii ni Swahilitimes. Tukutane tena wakati mwingine.